Rafiki yangu na namtakia heri, na pengine labda ni wa ibaki tu kwamba tarehe 4 insha Allah, insha Allah takuwa naye, basi baki hivi. Swala komasava kama sava, bonjour, tukutane tarehe 4.
Mara baada ya kuzungumza msemaji wa klabu ya Yanga, nikimzungumzia Hajimanara, tunafahamu kabisa sasa hivi amefunguliwa na ameweza kufunguliwa juzi tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Kumbuka aliweza kupigwa kifungo cha 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 ambapo ameweza kutumikia kifungo chake miaka miwili. Sasa hivi yuko huru kuweza kuzungumza yote. Sasa kuelekea tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tutashuhudia mengi sana ambayo watakuwa ni big news na wengi watataka kufahamu pengine kipi ambacho kitatokea siku hiyo, na kila mtu anaipigia macho kuona kwamba mambo yapi yatafanyika na mambo yapi ambayo yata happen this time around. So niko hapa na taarifa ambayo nimeitafuta hapa kwa uga wangu wa kimichezo. Hususan taarifa hii ni pamoja na taarifa ya Diamond Platnumz kuweza kuitumikia klabu hiyo, nikizungumzia klabu ambayo imezaliwa mwaka 1995 katika ardhi hapa. Yeye mwenyewe Hajimanara ameweza kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz ataweza kushiriki vilivyo mechi amini hapa kuperform performance kubwa, Harmonize atakuwepo. So ni taarifa ambayo nimepata hapa, ni good news kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hata leo nikimzungumzia msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe, yeye ni afisa habari, aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anaweza kuitambulisha na leo ameweza kutoa nyimbo yake ya Komasava. Hata nikimzungumzia hapa Hajimanara ameweza kuitolea comment ya Komasava, ni miongoni mwa ngoma ambazo ni pendwa na kila mtu amekuwa akizipenda katika uga wake kimichezo. So ni taarifa ambayo nimepata hapa kwamba tutashuhudia performance kubwa ya Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 4 mwezi wa 8, huku tukiwa tunasubiria nyimbo yake, ipi nyimbo ambayo ataitoa, na ni nyimbo ambayo special kwa klabu ya Yanga kuitumikia klabu yake ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri kweli kweli katika ugao wote. So ni congratulations Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, basi kina deserve kuona kabisa hii ni timu ambayo ni ya makombe kila siku na wanajivunia kipasavyo. Mara baada ya kuzungumza msemaji wa klabu ya Yanga nikimzungumzia Hajimanara, tunafahamu kabisa sasa hivi amefunguliwa na ameweza kufunguliwa juzi tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Kumbuka aliweza kupigwa kifungo cha 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 ambapo ameweza kutumikia kifungo chake miaka miwili. Sasa hivi yuko huru kuweza kuzungumza yote. Sasa kuelekea tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tutashuhudia mengi sana ambayo watakuwa ni big news na wengi watataka kufahamu pengine kipi ambacho kitatokea siku hiyo, na kila mtu anaipigia macho kuona kwamba mambo yapi yatafanyika na mambo yapi ambayo yata happen this time around. So niko hapa na taarifa ambayo nimeitafuta hapa kwa uga wangu wa kimichezo. Hususan taarifa hii ni pamoja na taarifa ya Diamond Platnumz kuweza kuitumikia klabu hiyo, nikizungumzia klabu ambayo imezaliwa mwaka 1995 katika ardhi hapa. Yeye mwenyewe Hajimanara ameweza kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz ataweza kushiriki vilivyo mechi amini hapa kuperform performance kubwa, Harmonize atakuwepo. So ni taarifa ambayo nimepata hapa, ni good news kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hata leo nikimzungumzia msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe, yeye ni afisa habari, aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anaweza kuitambulisha na leo ameweza kutoa nyimbo yake ya Komasava. Hata nikimzungumzia hapa Hajimanara ameweza kuitolea comment ya Komasava, ni miongoni mwa ngoma ambazo ni pendwa na kila mtu amekuwa akizipenda katika uga wake kimichezo. So ni taarifa ambayo nimepata hapa kwamba tutashuhudia performance kubwa ya Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 4 mwezi wa 8, huku tukiwa tunasubiria nyimbo yake, ipi nyimbo ambayo ataitoa, na ni nyimbo ambayo special kwa klabu ya Yanga kuitumikia klabu yake ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri kweli kweli katika ugao wote. So ni congratulations Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, basi kina deserve kuona kabisa hii ni timu ambayo ni ya makombe kila siku na wanajivunia kipasavyo. Bana, mimi naitwa mara baada ya kuzungumza msemaji wa klabu ya Yanga nikimzungumzia Hajimanara, tunafahamu kabisa sasa hivi amefunguliwa na ameweza kufunguliwa juzi tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2024.
Kumbuka aliweza kupigwa kifungo cha 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 ambapo ameweza kutumikia kifungo chake miaka miwili. Sasa hivi yuko huru kuweza kuzungumza yote. Sasa kuelekea tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tutashuhudia mengi sana ambayo watakuwa ni big news na wengi watataka kufahamu pengine kipi ambacho kitatokea siku hiyo, na kila mtu anaipigia macho kuona kwamba mambo yapi yatafanyika na mambo yapi ambayo yata happen this time around. So niko hapa na taarifa ambayo nimeitafuta hapa kwa uga wangu wa kimichezo. Hususan taarifa hii ni pamoja na taarifa ya Diamond Platnumz kuweza kuitumikia klabu hiyo, nikizungumzia klabu ambayo imezaliwa mwaka 1995 katika ardhi hapa. Yeye mwenyewe Haji Manara ameweza kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz ataweza kushiriki vilivyo mechi amini hapa kuperform performance kubwa, Harmonize atakuwepo. So ni taarifa ambayo nimepata hapa, ni good news kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hata leo nikimzungumzia msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe, yeye ni afisa habari, aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anaweza kuitambulisha na leo ameweza kutoa nyimbo yake ya Komasava. Hata nikimzungumzia hapa Haji Manara ameweza kuitolea comment ya Komasava, ni miongoni mwa ngoma ambazo ni pendwa na kila mtu amekuwa akizipenda katika uga wake kimichezo. So ni taarifa ambayo nimepata hapa kwamba tutashuhudia performance kubwa ya Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 4 mwezi wa 8, huko tukiwa tunasubiria nyimbo yake, ipi nyimbo ambayo ataitoa, na ni nyimbo ambayo special kwa klabu ya Yanga kuitumikia klabu yake ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri kweli kweli katika ugao wote. So ni congratulations Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, basi kina deserve kuona kabisa hii ni timu ambayo ni ya makombe kila siku na wanajivunia. Mara baada ya kuzungumza msemaji wa klabu ya Yanga nikimzungumzia Haji Manara, tunafahamu kabisa sasa hivi amefunguliwa na ameweza kufunguliwa juzi tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Kumbuka aliweza kupigwa kifungo cha 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 ambapo ameweza kutumikia kifungo chake miaka miwili. Sasa hivi yuko huru kuweza kuzungumza yote. Sasa kuelekea tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tutashuhudia mengi sana ambayo watakuwa ni big news na wengi watataka kufahamu pengine kipi ambacho kitatokea siku hiyo, na kila mtu anaipigia macho kuona kwamba mambo yapi yatafanyika na mambo yapi ambayo yata happen this time around. So niko hapa na taarifa ambayo nimeitafuta hapa kwa uga wangu wa kimichezo. Hususan taarifa hii ni pamoja na taarifa ya Diamond Platnumz kuweza kuitumikia klabu hiyo, nikizungumzia klabu ambayo imezaliwa mwaka 1995 katika ardhi hapa. Yeye mwenyewe Haji Manara ameweza kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz ataweza kushiriki vilivyo